Shehe wa Mkoa wa Katavi Mashaka Kakulukulu amewataka wananchi wenye tabia ya kubeza mikopo ya serikali kuacha kwa kuwa ina manufaa kwa maendeleo ya taifa. Ameyasema hayo katika kongamano la kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan lililoandaliwa na ofisi ya BAKWATA Mkoa wa Katavi na kuhudhuriwa na waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu, ambapo amewaasa kutomtia Rais dosari kwa kuchukua mikopo kutoka kwa wahisani na kusema kuwa mikopo imezungumzwa mpaka kwenye vitabu vya Mungu.
Anayekwenda kukopa anakwenda kukopa kwa haja maalum. Ndio maana mkopeshaji ana thawabu mara 18 kuliko yule anayetoa sadaka. Imeeleweka sasa eh? Lakini kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anawaambia watu, man dha alladhi yuqridu Allahu qardan hasana fayudhaifa, ni nani miongoni mwenu ambaye atamkopesha Mungu mkopo uliokuwa mzuri? Mikopo imezungumzwa paka kwenye vitabu vya Mungu bwana. Kwa hiyo mama anapokwenda kukopa huko kwa ajili ya haja maalumu ya nchi yetu na akope. Na sisi watu wa dini, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kipimo kizuri sana cha kukua kwa uchumi. Unajua wapi? Kwenye sadaka. Sadaka zikiwa nyingi msikitini unasema hapa uchumi mzuri. Sisi ndio tuna kipimo kizuri, sio kipimo cha hao kwenye makaratasi. Sisi tuna kipimo kizuri tena field. Kule kwenye sadaka ukisimama ukiona watu hawatoi unasema hawa wana hali ngumu hawa. Lakini ukiona wanatoa unasema uchumi hapo umekuwa hapa.
Naye Alhaji Dr. Sule amesema baadhi ya watu wanaomlaumu rais kwa kusema kuwa amewasababishia maisha magumu wanakosea kwa kuwa umaskini alionao mtu ni mpango wa Mungu na si kosa la rais.
Maisha magumu, hiyo ni kanuni ya maumbile ya Mungu. Mungu alivyoumba lazima kuwe na wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Hata hizo zama za Nabii Suleimani ulizosikia alikuwa tajiri amemiliki kila kitu, maskini pia walikuwepo, kwa sababu maskini ni mpango wa Mungu, si mpango wa rais. Maskini ni mpango wa Mungu, si mpango wa chama. Umaskini ni mpango wa Mungu, si mpango wa ujanja wa mtu. Umaskini ni mpango wa Mungu, na ndio maana nyinyi wote hapa tangu mlipozaliwa mpaka hapo mlipofika, ipo siku mlilala njaa majumbani mwenu. Kuna siku baba alikosa ukalala njaa. Ni uzembe wa babako? Ni uzembe wa babako kulala njaa? Hapana, si uzembe wa babako, ni mpango wa Mungu. Ilipangwa siku mlale njaa ili mjifunze. Kuna wakati watu wanakosa. Sijui ninaeleweka? Sasa mtu anafika mahala anasema tuna maisha magumu, rais katutia maisha magumu. Kwani rais kazi yake kutia pesa watu mifukoni? Hapana, tuwe wa kweli tu na tusidanganywe tukaiharibu nchi yetu.
Naye mgeni rasmi katibu tawala mkoa wa Katavi Albert Msovela amesema serikali katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, mkoa wa Katavi umepokea zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo.
Kwa miaka mitatu ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mkoa wetu wa Katavi tumepokea fedha za maendeleo kwa miradi ya maendeleo trilioni 1 milioni 297. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini bado tuna fedha nyingi ambazo tunaendelea kuzipokea kwenye maeneo mbalimbali ya afya, elimu, kwenye maji kama ilivyozungumzwa. Na hii Shehe wa mkoa nikwambie, jana tarehe 27 Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 4 na milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wavulana mkoani Katavi, ambayo ni shule ya sekondari ya kanda wavulana itakayochukua mikoa ya Rukwa, mkoa wa Katavi, mkoa wa Tabora na mkoa wa Kigoma.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.